Nitoe onyo kubwa, epukeni kwa bidii kuzozana mbele ya nani? Ya watoto. Ina damage vitu vingi sana, ina damage trust ya watoto kwenu, kwa kanisa, kwa utu uzima, kwa mambo yote. Yaani hakuna kitu kinachoumiza. Nimewahi kuwa mchungaji wa shule ya watoto wa shule ya msingi. Mtoto alikuwa likizo, alikuwa ana perform, ghafla akitoka likizo akija unarudi yuko down sana, down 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 down, marks zake very poor. Sasa walimu wanakung'uta tu, umekuwa mjinga wewe, umekuwa unaonje, lakini nikasema hapana. Unamchukua unakaa naye, nakwambia, "Pastor, my parents are fighting fighting every day." Wazazi wangu wanafanya nini? Wanapigana kila siku mbele yangu. Hii imemnyima raha, imemnyima amani. Tuwakinge watoto. Tofauti zipo. Jana nimewaambia hapa wakati nazungumza kwamba utofauti wa mawazo ndani ya ndoa sio shida, lakini mwakinge watoto wasione mnavyotofautiana, mnagombana mpaka mtoto, kwa sababu mtoto hana cha kufanya. Ni kama vile vita vya kule Gaza kule, watoto wanakufa, hawajui chochote hivi vita ni ya nini, unajua tu kwamba wao alafu wanakuwa wahanga. Epukeni kugombana mbele ya watoto. Ulinzi wa kwanza wa watoto, waone upendo kwenu, upendo kwa kwenu ninyi kwa ninyi unawapa ujasiri wa kuwaambia watoto wapendane, waheshimiane, wafanye bidii, ninyi mkiwa kielelezo chao.